Steve Nyerere point yake ni moja tu. Kwa nini makanisa ni mengi? Kwa nini hahoji? Steve Nyerere kabla anautindia ubongo muda mwingine. Kwa nini usioji? Umepata vizuri? Kwa nini mabaa ni mengi kila kona? Anasema makanisa apiga kelele, anaongea upumbavu muda mwingine. Steve Nyerere mimi ni kiongozi wangu kwa mambo ya sanaa. Namba moja. Kiongozi wangu sio? Alafu ni mwalimu kwangu. Inapofikia hatua ya kusimama kwa ajili ya kuitunza kanisa, kwamba watu wanafungua makanisa ovyo ovyo wanapiga makelele, ni upumbavu. Watu wanaokolewa, watu wanaponywa, wanapiga makelele. Kwa nini haja comment habari ya mabaa? Hakuna mtaa ambao una baa. Melo, kila mtaa kuna baa. Sababu ile pa baa, pale utenda baa, pale utenda baa. Melo, kwa nini ha comment kwa habari ya mabaa, ya vilabu, ya maroji, guest house ambazo zinatumika kutumika kutamani wake za watu na waume za watu? Kwa nini anaona ni uovu makanisa yakiongezeka? Kwa hiyo Steve Nyerere kwa hili ameongea upumbavu mkubwa sana. Hii inazungumza wazi. Mambo ya imani hutatuliwa kiimani. Alipaswa kama mtumishi, kama Mtanzania au kama msanii aje na ushauri kwa watumishi. Ni kweli nakiri, Tanzania kuna manabii wa uongo wengi, kuna wachungaji wa uongo wengi, kuna walimu wa uongo wengi, kuna mitume wa uongo wengi, na kuna maaskofu wa uongo wengi, na kuna watu ambao makanisa yao kwa mfukoni wapo wengi tu, lakini yeye hana mzani ya kuipima huduma ya Mungu. Mawazuri ya kuipima nini? Huduma ya Mungu. Na hauwezi ukawapinga manabii wa uongo, makristo wa uongo, ukafanyia ukawamaliza. Walitabiriwa kwenye maandiko matakatifu. Yeye Steve Nyerere alipaswa awe mfano. Na afungue kanisa lake atuonyeshe namna gani anavyofanyaje, anavyokwenda. Nchi yetu haina dini.